Ma ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, kwani hakika nafsi mara nyingi muamrisha mwenye nafsi hiyo kufanya makosa, kufanya madhambi, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezirehemu. Ndugu zangu, haya tunayaona leo katika jamii yetu kuwa dhulma imekithiri, chuki baina yetu zimekithiri, husda baina yetu zimekithiri, mauaji na maovu mengine. Sababu yake kubwa ambazo zinatuamrisha kufanya haya tunayoyafanya. Amefaulu aliyeitakasa nafsi, ikamjenga katika kuwa na maadili mazuri, ikamwepusha na hasad, ikamwepusha na chuki, ikamwepusha na dhulma. Hakika huyu kad aflaha, amefaulu. Sababu ameizuia nafsi yake, ameitakasa nafsi yake, amepambana na nafsi yake, inamwamrisha katika kufanya vitu hivyo, yeye akakataa, amefaulu. Lakini yule ambaye atakayeiendekeza akatafuta kuridhisha nafsi yake, hakika nafsi itamdhalilisha, itampa hasara kubwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kipimo, ametuwekea ulinzi ambao unaweza kwa kufahamisha wewe nafsi na kupeleka wapi, lakini vile vile katika nafsi ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ulinzi. Dhamir ni kiungo ambacho kipo katika nafsi ya mwanadamu, kinalinda kumlinda huyu mwanadamu asichukuliwe na nafsi, asitekwe na nafsi yenye kuamrisha maovu. Kinamzindua, kinamwambia unapoelekea huko shekhe, sio kuzuri, hayo unayoyafanya sio sahihi. Madamu wewe ni binadamu, ukifanya kosa unalitambua hilo kosa. Bali linsan ala nafsihi basira, siku zote mwanadamu anajifahamu. Ala nafsihi, tunazungumzia nafsi, ala nafsihi basira, ana uoni mkubwa sana kuhusiana na nafsi yake, yote aliyoyafanya. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali, hivi ikawa hivi, lakini akiwa peke yake anajua zile nyudhuru zote za uongo, mimi nilichokifanya sio sawa sawa. Na hapa ndo msingi wa mabadiliko, kwamba nafsi yake bado inamwambia pamoja na nyudhuru ulizozitoa, lakini bado sijaridhika, nilichokifanya sio sawa sawa. Waislamu, ndugu zangu, dhamiri ya mtu inapokuwa imekufa kwa sababu ya kuisahau na kuikandamiza kwa muda mrefu, mtu huyu anageuka anakuwa ni sawasawa na mnyama, kwa sababu hakuna kitu kinamzuia. Na kibaya zaidi, inampelekea mpaka mtu inamuondoshea sifa ya haya. Tunaelewa si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman, haya ni dalili ya mtu kuwa na imani. Wal imanu fil janna, na mtu kuwa imani masiri yake ni peponi. Wa albadhau, na mtu kuwa muovu na mdomo mchafu, min aljafai, ni katika kukauka kwa moyo wa mtu. Waljafau fi nar, na mtu moyo wake ukikauka ukawa umesusua mgumu, mwisho wake ni kuingia katika moto wa jahannam.